Mtu wewe ni kabila gani? Ama iko mtu hapa aliulizwa ni kabila gani? Kwa sababu iko siasa watu wanaleta huku nje ya ujinga tu, unakuta mtu anasema ile watu wanapata pesa hapa ni Wakisii peke yao. Lakini hapa hakuna mtu alikuwa na, kama Wakisii ni wengi wamekuja kuapply lazima wapate wengi. Wakikuyu wakikuwa wengi lazima wapate wengi. Si ndio? Yuko mtu aliuliza wewe unatoka kabila gani? Wewe Mjaluo uliulizwa? Wewe mtoto mtu ya Siaya uliulizwa? Yuko Mkikuyu hapa? Eh? Wewe uliulizwa? Si mimi nilikuwa nachukua fomu tu. Sasa hiyo ukabila, maneno ya ukabila inatokea wapi? Kwa sababu watu wanaenda wanaleta siasa huku. Hatutaki maneno ya watu kusema iko mtu aliitishwa pesa hapa ndiye akapewa. Hakuna. Iko watu wengine wanasema ati hapa pesa watu wanapeana. Hata iko mtu mwingine nilikuwa naona juzi ameandika kitu mrefu. Anasema ati kura ati bursary ya Nakuru Town West inapewa kwa matajiri. Ati wale watu ya chini wamewachwa. Nyinyi ni matajiri? Ni tajiri, tajiri ni nani hapa? Si kwa watu wote pengine mimi ndio tajiri peke yangu ama? Hata mimi si tajiri, hata mimi ningepata ningekuwa mpiga kura mimi ningelipiwa pia. Unajua watu wanafikiria mtu anaandika ujinga tu. I don't know hata nyinyi mliona hiyo. Anaandika anasema ati Arama anapeana checks kwa matajiri ati ameoja watu ya chini. Hata nataka aeleze uambiwe criteria. Si nilikuwa nimesema criteria ni gani hapa chini? Hata kama wewe ni tajiri na wewe unapiga kura Nakuru Town West na tuko na pesa ya kutosha, shida yako ni gani? Bora kila mtu afanye nini? Na nyinyi mkitoka hapa ambia wengine wale majina yako iko pale chini, iko wengine tutaweka hapo after tumemaliza na nyinyi. Tukimaliza na nyinyi tutaweka wengine. Ama namna gani? Kwa sababu watu wengine unaona wanaleta ile kwa sumba tu ya ujinga, wanaongea vitu ila hawajui. Sasa mtu ukianza kusema ati Arama anapewa matajiri na mimi nikiangalia hapa swali. Iko matajiri hapa kweli unaweza sema ati iko watu hapa? Wewe unasikia hata watu wengine anakuja ananiitisha hata anataka nimpe fare ya kupeleka mtoto shule. That is how serious it is. That hata iko wazazi wengine hapa umewalipia hii lakini bado wanalia wanasema hawana hata pesa ya kwenda kununua hata kama ni shopping ama nini. Lakini mtu anaandika kitu ya ujinga tu kutoka juu mpaka chini anasema ati Arama alikuwa anapeana kura kwa matajiri pesa. Ati alikuwa anapeana pesa kwa matajiri. Sasa matajiri ni nani? Eh? Ile ama wewe mama ni tajiri? Eh? Watu wakue, wacha tukue fair to each other. Tusikue ati kila mtu unaenda unapata nafasi unaongea vitu ya upuzi. Hata wengine juzi walikuwa wanasema watu wakipata misiba wanajileta hapa. Anakuja anasema ako na shida anataka tumchangie apeleke mtu yake mahali anaenda. Wengine wanaanza kusema ati Arama kazi yake ni kupeana pesa kwa matanga. Kwani mimi wanganakuja kwenu kutafuta matanga? Eh? Mnataka kuchagua mtu yule hawezi kuja kusaidia nyinyi ukipata msiba. Sasa mnajileta hapa tena mtu anaanza kusema ati Arama kazi yake ni kupeana watu. Kama mimi siendi kuita watu wakuja hapa. Mimi wanganakaa hapa nakuta mtu anasema niko na msiba. Mimi nasema peleka 10,000. Na mimi hata hiyo 10,000 sisemi ati naenda kwa Wakisii ama naenda kwa Waja. Mimi napeana kila mtu. I give 10,000 to everyone. Hata sasa ile nimemaliza mtu anakuja anasema nimeishiwa zaidi sina COVID. Ninasema pea yeye COVID. Wengine wanakuja wanasema hata tunataka kuenda matanga tutafutie gari tuende tusindikize hiyo mwenzetu, mimi nawapea. Alafu mtu anasema hiyo ni kazi mbaya anafanya. Kazi mzuri ni kukataa. Eh? Na nyinyi mtu akisema na mnajua mnamsikiza tu. Na ikifika wakati ya siasa watu watakuja hapa watuambie hao ndio wanajua kutengeneza maneno. Unajua nimeangalia nimeona siasa ni kitu kingine ngumu sana. Wakati tulikuwa tunaenda kura, nyinyi watu tuliwaeleza mzuri the type of people you should elect. Tulikuwa tumewaeleza hapa. Wakikuyu mlimba nini ile? Ile wimbo yenu nani anaweza tuimbia wewe tuimbie ile mlimba. Ile amuka tena ile mlisema nini? Ah ah, yani si wewe. Lakini unataka uimbe wale. Ilikuwa inaimbwaje?
Tugokira tene.
Eh? Eh?
Tugokira tene. Tugokira tene.
Sema mimi ilikuwa na
Tulikuwa tunaimba tugokira tene.
Tuimbe hiyo sisi sote. Wacha tuimbe hiyo for the time being, tuimbe.
Tuliimba na huyu mweshi, wacha tuimbe.
Sema, sema. Sema tulia sema.
Tugokira tene.
Tere tera tere tera tere.
Tugokira tene, tugokira Tugathure Arama.
Hapana, sasa siku hiyo hamkusema hiyo. Hamkusema hiyo, hamkusema Arama. Sasa ile mliamka asubuhi Mlienda mkapiga, saa hii tena mnaanza kulia ati sasa mnataka kuamuka tena muende kuweka nani? Hapana, huku juu. Mimi hapa sita sina chini na huku, wacha tuanzie huku juu.
Ya hapa chini ndio tuko tayari nayo.
Eh?
Hii ndio tuko tayari nayo.
Ya huku juu bado hatujui.
Ah.
Watu walituimbia hapa hata tukashangaa. Unajua hata ni Mungu alifanya nikarudi. Kwa sababu watu walikuwa wanaimba, mimi nilipigiwa kura mara 20. Na watu wanaambiwa wewe kama hutaki kuingia hii chama utaenda nyumbani. Nikasema wacha mimi niambie watu wanipigie kura kulingana na ile kazi nimefanya. Wakikataa mimi nitaenda. Tu watu wakanipigia kura. Sasa huku juu mahali mnalia sana. Mnalia nini na mnapelekwa Singapore? Mnalia? Mnalia? Mnapelekwa Singapore bwana, msilie sana. Wale watu, hii ndio inaitwa bottom up. Inaitwa, ilikuwa inaanza juu ama chini? Wale watu ya nini ilikuwa inatoka juu ama inaanza juu inaenda chini, inaanza inaenda juu. Sawa basi, iko mwingine kama iko mtu wako na jambo. So what do you do? I think you correct those numbers, eh? Wazazi kama I wish kama tuone, unajua makosa tulifanya hapa nyuma, tungekuwa tunaandika mtoto anaenda wapi. Sasa mtu ungekuwa unakaa hapa unaangalia una, si ndio? Sasa mimi sijui nitaenda wapi. Ukienda ukipata hapa, ukichukua cheki juu, ukisainiwa unaweza nipitia chini unisalamie. Niko kwa ofisi tu. Niongee na watoto kidogo, niwaulize, niwaambie vile natakikana waende kuishi na wazazi vile mumehangaika. Kwa sababu unajua watoto hii nimesema wakuje kwa sababu hawajui vile wazazi wanahangaika. So that ndio kama unataka kwenda kuwa member of parliament lazima usome ndio ukuje kuwa hapa. So number 1 akuja hapo juu number 1. Hata nilikuwa nimesema hiyo watu wangekuwa wanakaa na hiyo nini. Ngoja kidogo. Huyu anaitwa Utumishi Boys Academy. Mtoto yake anaitwa Litongo John Muchai. Oh, wapi mtoto? Hapa nafikiri mtakuja kuacha nafasi. Mtakuja kuacha nafasi hapo ndio wazazi wakuja hapa ndio niwaone. Lakini nyinyi mnafurahia? Mnafurahia? Mtanipea kura? Mtakuja kupiga. Ama mnataka kunidanganya saa hii mkura. Lakini uzuri watoto wenu wanaingia form 1, ile mtu atawasaidia tena kuendelea ni mimi. Kwa hivyo nyinyi hamna alternative. Msiponipatia watoto wenu watakwama. Watoto wenu watakwama msiponipea. Mtoto ni huyu, ulikuwa unasoma wapi? Eh? Kaptembwa. Wewe unaona, wacha niwaambie hapa. Reason nilisema watoto wakuja hapa. Hii mtoto anasoma Kaptembwa. Nataka msikize. Simu bana, wewe huwezi kuwa na heshima kidogo. Hata unakuja unakaa karibu na mimi na unaongea na simu, huyu watu wa namna gani? Unaona hii mtoto huyu. Mzee unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Samuel Gitongo.
Samuel Gitongo. Mtoto yake alikuwa anasoma Kaptembwa Primary. Ulipita na marks ngapi? 68 marks. Na ameitwa utumishi. Mnasikia? Huyu mtoto kama singemlipia hii pesa yote, hawezi kuingia kwa hii shule. Mzee ungepata hii pesa yote? Angepata. Unaona? Sasa hii mtoto akitoka hapa anaenda ingie utumishi. Hata kama mbele, hata kama anapata shida, na hawezi kupata shida kama mimi niko hapa kama mheshimiwa. Hawezi. Ile mshahara yote watoto wanaenda saa hii. Huwezi kupata mtoto, hawezi kukua nje kama mimi ni member of parliament ya Nakuru Town West. That one I can assure you. Mtoto akipata shida kama hakuna pesa, rudi hapa. Na ukirudi hapo utapata watu yangu hata kama mimi siko. Koechi atakuwa, Amisi atakuwa, iko watu wengi hapa. Fund manager atakuwa. Lazima watoto kama hawa wale hawajiwezi mapato ya chini waende shule. Na kuenda shule iko nini? Iko nini madam? So kila mtu ukipata shule kama hii saa hii, mimi nafurahi sana. Iko mtu mwingine amesema kwa mitandao ati watu ya Nakuru Town, watoto ya Nakuru Town West hawajapita. Kama hii mtoto angepita angeenda utumishi. So watu wasianze kuleta hii siasa ya pesa nane. Kwanza mimi si mimi naenda kusoma, ni nyinyi mlipeleka watoto wenu wakasoma, si ndio? Kazi yangu good environment, mashule mzuri.
Watoto wakienda shule mzuri pia tufuata hapo waende. So karibu sana mchana, enda soma ndio utakuja kusaidia baba yako. Unafanya nini mzee? Kazi yako?
Kulima ndogo ndogo.
Unaona anafanya ukulima ndogo ndogo na Mungu amemuonekania mtoto yake ameenda utumishi. Mungu si mjinga. Ati akuweke mpato ya chini tena mtoto yake akose. Hii mtoto ndiye atakuja kutoa hii mzee umasikini. Hata ndio nikasema wacha tukuje watoto hapa wajue. Eh? Ama namna gani? Sasa ukiona watu wengine wako na pesa, watoto wao wanaenda saa hii hata hawajapata nafasi, wako huku utumishi wanaweka laini. Waende kuombea watoto nafasi. Na Mungu akaonekania huyu, unaona sasa mtoto vile ataenda kusoma. Mungu hawezi kukosea kila mahali. Ama namna gani? Unaona hii mzee, unaona anafurahi mtoto yake anaenda utumishi. Yuko jamaa moja alinieleza akasema yeye alienda akanunulia mtoto wake briefcase mzuri, hata akiingia shule watu watoto yako wanafikiri yeye ni baba yake ni mtu mkubwa, lakini ni mtu ya hapa chini. Hata wewe ukipeleka mtoto wako shule usiende kujionyesha usema ati wewe una. Peleka mtoto pale uenda sema tumefika hapa, muende mpambane na ile watoto ya matajiri wamefika hapa. Na hii kijana sasa ndio watakuwa mbele. Mimi wanga nafuatilia. Hao watoto ya watu ya chini hapa they perform very well in schools where they go. Wana perform mzuri kabisa. Yuko wengine nilisaidia hapo wamekuwa madaktari. Sasa kijana kama huyu in another 4 years utasikia ametoka na A, ameenda university. University iko pesa inalipiwa heri. Mtoto atasoma akikua, hii mzee kama anafanya ukulima kidogo kidogo, utaona mzee sasa ameoja kufanya ukulima kidogo kidogo, kama mtoto amelelewa mzuri, yeye amsaidia mzee kwa umasikini. Hata sisi tulikuwa kama huyu mzee, wazazi wetu walikuwa kama hao. Ama namna gani? Unaona siku hizi hata Mungu anafanya ili watu wako na pesa, wako na mashida yao. Wewe hujawahi kuona matajiri wakitembea hapa kwa barabara? Wanatembea ati ndio diabetes isiwaue. Na nyinyi mnatembea na mguu, unafikiri ni makosa kwenda town na mguu, kumbe ni Mungu amesema utembee usikuwe na diabetes. Sasa iko watu, hata watu wengine hatukuli nyama. Uko na pesa ya kununua nyama, lakini daktari amekwambia usikule. Kwa sababu uko na ugonjwa, ukienda kukula itakuwa ni shida. Ama namna gani? Kwa hivyo sisi wacha tuombe, wale tuko hapa leo. Tuombeane. Tuombee kila mtu, tusikuwe na roho chafu ya kuombea watu wengine mabaya. Ama namna gani? Hata kama tumeambiwa tunapelekwa wapi, wacha tuombe tuseme tutafika. Si ni kweli? Tuombe tu tuseme tutafika mahali tunapelekwa. Kwa hivyo mzee, asante sana, peleka.
Huyu mtoto wetu wa Kaptembwa amepita na 68 out of 72.
68 out of 72.
From Kaptembwa.
Unaona? From Kaptembwa Primary kijana. Asante sana. Sasa wewe peleka wewe. Mtu mmoja akuwa hapa mpeleke mpaka na mkitoka mnipata hapa chini. Mwingine ita namba 2.
Number 2.
Namba 2 ni nani?
Namba 2.
Nani alichukua ile nini imeandikwa namba 2?
Namba 2.
Namba 3. Leta hapa. Hiyo namba 2 sasa kwa sababu wacha pitia hapa mama. Hata umekuja na mtoto mdogo.
Shule gani mam?
Eh?
Chesamisi Boys.
Chesamisi.
C.
Ah, nilikuwa nafikiri huyo ndiye anaenda shule. Huyu ndiye anaenda shule.
Hapana, wako hapo nje.
Wapi hiyo karatasi yako?
Ya
Shule gani?
Chesamisi Boys.
Chesamisi. Jina ilikuwa pale chini.
Ila ilikuwa hapo.
I hope kila mtu ameangalia jina yake pale chini. Si ulikuwa unasema umeweka according to eh? Iko checks zingine?
Hiyo si K. Niitie K.
Iko checks zingine ziko nje, haziko hapa?
Wewe kama una namba tutoke nje.
Eh?
Number 59.
Eh?
Mungu anajua vile umetenda.
Checks haziko hapa wewe. Hmm? Sema mama.
Nasema nakushukuru sana sababu ya ile kazi unafanya. Watu wanaweza kosa kujua, lakini Mungu mwenyewe anajua. Ulinisomesea katoto yangu Moro nini Elburgon Secondary, na huyo mtoto sasa ako Embu University. Na hata wakati akikuja ananiambiaga, "Shosho, utanipeleka wapi kwa mheshimiwa?" Nikamwambia asanti, sababu alipita vizuri.
Ah, tunashukuru.
Tena ukasomesa mtoto ambaye alifanya mimi nibadilishe kura yangu hizi nikuja hapa. Huyo mtoto Alikuwa yatima, hana baba wala mama, na alisoma akacheza hii green card, ako Amerika.
Oh, aka Amerika.
Na sasa aliniambia akikuja ni lazima mlete kwako.
Sawa.
Sasa nimeleta huyu mtoto mwingine anaenda Marymount, na ninajua ataenda mbali.
Uko wapi? Uko wapi?
Na we mheshimiwa, sitakuacha. Mi kura yangu itaishi hapa, nikupigie hata ikiwa ni ile kiti kubwa utapata sababu ya Mungu. Ile kazi unafanyia watu, Mungu anajua. Watu wanaweza kosa kujua, lakini Mungu mwenyewe anajua. Mungu akubariki sana.
Asante mama. Asante sana. Tunashukuru. Namba 4, 4.
Number 4.
Eh? Uko na watoto? Ni wangapi wako na watoto? Ni wangapi? Na tena nirudia tena wala hawana. Sasa wala hamna, mtatoka muache wale wako na watoto. Kesi yenu itakuwa different. Tuongee kando kwa sababu wengine hamtaki kuongea. Eh?
Sikuwa nimekuja na mtoto kwa sababu
Nataka kuongea na sauti.
sikuwa nimekuja na mtoto.
Ni mimi unaambia, si yao.
Let your microphone.
Ongea na sauti nisikie.
Sawa, sikuwa na mtoto kwa sababu nilikuwa nimemtuma na Paul aende hospitali ya Kimago ile
1 2 1 2
medical.
Ah.
Ndio maana sikuwa nimekuja leo, lakini yako.
Si atakuja tu. Wewe unaishi wapi?
Naishi Rongai.
Naona si ni hapa, si atakuja. Najua hatutaki kufanya, unajua nyinyi anatoa alternative hizi. Nitakataa niseme kila mzazi aende tutume hizi checks kwa mashule. Mnataka tufanye hivyo? Nyinyi unajua juzi nilikuwa naona president anauliza watu anaongea, alafu watu wakamwangalia hivi, mniangalia. Akauliza akasema, nyinyi mnanisikia kweli? Mnasikia kitu nasema kweli? Mnanisikia? Mimi naona kama nikiongea watu ya Nakuru Town West ya muelewe. Mnaelewa kweli? Ndio president aliuliza wa Kenya, mimi wacha niulize kwa watu ya West. Mnanielewa? Sasa kama mnanielewa, wacha mkuwe na hizo vitu nimesema. Na hiyo ndio mzuri kwa sababu nataka na mimi nimesema mtoto si lazima aende leo. So don't be in hurry. Ukipata cheki leo, uende na mtoto yako ufanye medical, ufanye nini, ufanye shopping ndio umpeleke. Uliona mtu mwingine amekuja hapa chini, amekuja ameniambia nataka nimpee fare apelekee mtoto yake shule na mimi nimempea pesa. Iko mtu kweli anakubali maneno kama hiyo? Ati nianze kupeana transport, nimekupea pesa, nikupee transport, nikupee nini hiyo hiyo kumaanisha nini? Wewe utakuwa unafanyia nini mtoto yako? Utakuwa unafanya nini ndiye ni mtoto yako? Na watu ya Nakuru Town West, wacha nione wakina mama wale wako hapa ni wangapi? Wakina mama tuone mikono. Wacha tuone wazee. Mnaona nyinyi wazee mnawachia wakina mama. Watu ya Nakuru Town, is this a very serious issue? Watu ya Nakuru Town, wanaume ya Nakuru Town West hawataki kufuata maneno ya pesa vile watoto wanaenda shule. Mimi wakati nilikuwa na watoto wanaenda shule, tulikuwa tunaenda kufanya shopping na mama, tunapeleka mtoto shule na mama, tunamweka ndio tunarudi. Sasa unakuta watu ya Nakuru Town West, men they are everywhere. Kazi yao ni kupiga piga siasa huku.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Wanaenda wanasema Arama ni mkabila, wanasema Arama hawezi kutusaidia, na mabibi zao wako hapa nimewasaidia. Hiyo ndio shida ya hii wanaume wengi nimeona wako hapa. Eh? Si shame on them. Wale wasemuka hapa nawashukuru sana kwa sababu you have shown a good example of a parent. Huwezi kuwachia mama watoto mtoto na wewe unakaa tu unaregarega huku. Hata ukiuliza mabwana ya hawa wakina mama wako hapa, wazee yao wako hapa, watakuambia ati waliamka asubuhi kwa mahali ingine wanaenda kukaa pale town kuongea siasa. Vile vile watu wanaenda Singapore, wengine wanasema vile hawaendi. Wanaanza kufanya siasa huko na hawakuji, si ndio? So checks mnasema zinachukuliwa wapi?
Akichua ukimpea hapa anapanda hapo juu anasign.
Hmm?
Ukimpea hapa anaenda, kuna mtu wetu atakuwa anamdirect hivi.
Lakini sasa simkutumia this next office hapa.
Hii iko congested hapa ni kidogo.
Huh? Najua ingekuwa ofisi hapa badala mtu achukue aende mpaka huko juu, huko ni mbali. Ama?
Lakini tumepanga itaenda haraka.
Eh?
Those wacha wachukulie juu, wakikuwa wengi hapo watakuwa na confusion.
Hakuna tena kukumbusha.
Mmeweka 5
Tumeweka
how many points?
3.
Lakini nilikuwa nimesema 5. Hii watu unataka kwa kamba mpaka kesho.
Because according to name huyu anakwenda juu.
There are five.
There are five.
There are five clerks.
Five, five.
Yeah.
Na ile kitu tungefanya, I think hata number one, nani alichukua number one? Eh? Mtoto anaenda wapi? Eh? Hata hiyo namba yake hajasikia bwana. Eh? Utumishi Boys. I think ile, how can we get these people? Mweka according to schools. Alphabetical. Oh. Hiyo ni mzuri. Kwa sababu tunataka watu wapeane haraka haraka. Kabla hatujapeana, iko mtu wako na jambo, mtu anataka kuongea kitu. Nafasi ni kwenu, iko mtu anataka kuongea? Sema.
Kushukuru mheshimiwa kwa sababu ya kusimama na sisi na kusimama na watoto wetu. Tunamuombea Mungu aendelee kumbariki na Mungu aendelee kumuhifadhi. Mungu ampatie nguvu aendelee kututumikia na kutufanyia kazi. Mungu akubariki mheshimiwa.
Asante sana. Nashukuru sana. Hata mimi nashukuru kabisa. Mwingine nashukuru sana. Mama. Tafuta hiyo ya utumishi hapa kwa example ya hii.
Mheshimiwa, wazazi na wasalimu katika jina la Yesu wa mjamba. Mimi nashukuru mheshimiwa wetu Arama. Wacha Mungu aendelee kukuonekania, umetutoa mbali mheshimiwa. Hatungekuwa hii grade 10 bila wewe ukweli. Saa hii hata shopping ni ngumu, kama sio wewe umetupea hii parcel hatungeweza. Mimi nakuombea mema mheshimiwa, wacha Mungu akuonekanie na wazazi, wacha tutembee na mheshimiwa wetu 2027, tusimwache ukweli, tumusikilie. Asanteni sana mheshimiwa, asokutajobonya koroka mbiyamo.
Asante. Na unajua hiyo kitu moja nataka niseme, pengine watu wengi hawajaelewa. Hapa kila mtu alikuwa anapata pesa. Hatukuuliza mtu wewe ni kabila gani, ama iko mtu hapa aliulizwa ni kabila gani? Kwa sababu iko siasa watu wanaleta huku nje ya ujinga tu, unakuta mtu anasema ile watu wanapata pesa hapa ni Wakisii peke yao. Lakini hapa hakuna mtu alikuwa na, kama Wakisii ni wengi wamekuja kuapply lazima wapate wengi. Wakikuyu wakikuwa wengi lazima wapate wengi. Si ndio? Yuko mtu aliuliza wewe unatoka kabila gani? Wewe Mjaluo uliulizwa? Wewe mtoto mtu ya Siaya uliulizwa? Yuko Mkikuyu hapa? Eh? Wewe uliulizwa? Si mimi nilikuwa nachukua fomu tu. Sasa hiyo ukabila, maneno ya ukabila inatokea wapi? Kwa sababu watu wanaenda wanaleta siasa huko. Hatutaki maneno ya watu kusema iko mtu aliitishwa pesa hapa ndiye akapewa. Hakuna. Iko watu wengine wanasema ati hapa pesa watu wanapeana. Hata iko mtu mwingine nilikuwa naona juzi ameandika kitu mrefu. Anasema atukura ati bursary ya Nakuru Town West inapewa kwa matajiri. Ati wale watu ya chini wamewachwa. Nyinyi ni matajiri? Ni tajiri, tajiri ni nani hapa? Si kwa watu wote pengine mimi ndio tajiri peke yangu ama? Hata mimi si tajiri, hata mimi ningepata ningekuwa mpiga kura mimi ningelipiwa pia. Unajua watu wanafikiria mtu anaandika ujinga tu. I don't know hata nyinyi mliona hiyo. Anaandika anasema ati Arama anapeana checks kwa matajiri ati ameoja watu ya chini. Hata nataka aeleze uambiwe criteria. Si nilikuwa nimesema criteria ni gani hapa chini? Hata kama wewe ni tajiri na wewe unapiga kura Nakuru Town West na tuko na pesa ya kutosha, shida yako ni gani?